Na leo utafunguliwa. Uliyetafuta kazi muda mrefu, leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Haleluya. Unastahili. Asante Bwana Yesu.
Na utukufu, unastahili
Makofi kwa Yesu. Unastahili Baba. Yesu anastahili.
Na utukufu,
Oh.
unastahili heshima na utukufu.
Unastahili heshima na utukufu. Oh, unastahili heshima na utukufu. Oh. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi? Amen. Tunaenda kumtukuza Mungu wa mwanzilishi kwa ule uzima ambao ametupatia siku hii ya leo. Tunaishi kwa imani kila siku na kila wakati. Hata siku hii ya leo tukiwa na imani, hakika tunaenda kupata haja ya mioyo yetu. Haleluya! Yote unayopitia hakuna lisilowezekana kwa huyu Mungu wa mwanzilishi. Haleluya kwa Yesu. Wapi makofi kwa Mungu wa mwanzilishi? Hey. Vigelegele kwa Yesu. Hey, chezea Yesu sasa. O, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Kweli uzima tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yawezekana,
Shangilia Yesu.
yote yawezekana kwa imani.
Kweli kupona tunapona kwa imani, yote kwawezekana kwa imani.
Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, uzima tunapata kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Oh, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana. Neno lake Baba Mungu haliwezi kukaa na kishetani mahali popote pale. Neno lake Baba Mungu haliwezi kukaa na kishetani mahali popote pale. Utaliona hilo neno likipigana na kishetani mpaka lishinde vita. Utaliona hilo neno Mungu alikuweza kukaa naye Dagoni, Mungu wa Wafilisti. Sanduku la sheria za Mungu alikuweza kukaa naye Dagoni, Mungu wa Wafilisti. Kulipokucha kule Dagoni, alianguka na kukatika vitanga vya mikono yake. Kulipokucha kule Dagoni, alianguka na kukatika vitanga vya mikono yake. Ikiwa nawe ndugu yangu umeshindwa na dhambi au magonjwa, kubali neno lake Yesu. Ikiwa nawe ndugu yangu umeshindwa na dhambi au magonjwa, kubali neno lake Yesu. Ukiliweka moyoni mwako litaziua nguvu za dhambi, magonjwa nayo yatapona. Ukiliweka moyoni mwako litaziua nguvu za dhambi, magonjwa nayo yatapona. Moyo, moyo iliyochangamka ni dawa nzuri, dawa nzuri sana, bali roho iliyopondeka huikausha, kausha mifupa. Moyo, moyo iliyochangamka ni dawa nzuri, dawa nzuri sana, bali roho iliyopondeka huikausha, kausha mifupa. Moyo, moyo iliyochangamka ni dawa nzuri, dawa nzuri sana, bali roho iliyopondeka huikausha, kausha mifupa. Moyo, moyo iliyochangamka ni dawa nzuri, dawa nzuri sana, bali roho iliyopondeka huikausha, kausha mifupa. Moyo changamka, tuzitubu dhambi, ndiyo dawa nzuri ya uzima wako. Moyo changamka, kutoa Mungu, ndiyo dawa nzuri ya kubarikiwa. Moyo changamka, kuomba,
Moyo wangu uchangamke, ndiyo dawa nzuri ya mambo yote. Ewe roho yangu na usipondeke, utaikausha kausha mifupa. Ewe roho wangu uchangamke, ndiyo dawa nzuri ya mambo yote. Ewe roho yangu na usipondeke, utaikausha kausha mifupa.
Moyo changamka, usitubu dhambi, ndiyo dawa nzuri ya uzima wako. Moyo changamka, kumtolea Mungu ndiyo dawa nzuri ya kubarikiwa. Moyo changamka, kuomba kwa Mungu ndiyo dawa nzuri ya majibu yako. Moyo changamka, kwa utakatifu ndiyo dawa nzuri ya kumwona Mungu.
Hizo ndizo nyimbo zetu, na Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutulinda tangu Jumapili mpaka Jumapili tena.
for securing us from the other Sunday to this Sunday.
Rehema zake zimetuokoa,
His mercies have saved us
zimetuepusha na kila vizuizi,
and made us escape from all the obstacles.
tumelindwa na watoto wetu mashuleni, mabarabarani,
We've been secured together with our children on the way to school and coming back,
mpaka tumeiona siku ya leo ya Jumapili njema.
till we've seen this wonderful Sunday.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni rehema zake zimetulinda,
It is His mercy that has secured us,
si kwa sababu ya ujuzi wetu
not because of our knowledge
wala ya maarifa yetu,
or our prudence,
bali ni yeye
but it is Him
aliyetuita ili atuhesabie haki,
who called us that He may justify us
ili atutukuze chini ya jua.
and glorify us under the sun.
Yeye ndiye ametulinda.
He is the one who secured us.
Haleluya! Na kututia nguvu kuja pamoja,
Hallelujah. And strengthening us to come to the unity.
maana yeye ndiye alisema msiache kusanyika pamoja,
Because he's the one who said you should not forsake assembling together, lest one is complicated by the devil.
mmoja asifanywe mzito na yule shetani. Umetembea huko na huko wiki nzima,
You've walked around the whole week.
umekumbana na mengi ya kutatiza roho.
You've encountered a lot to trouble your heart.
Twaja pamoja ili neno la Mungu liweze kusafisha mioyo yetu
We come to the unity for the word of God to clean our souls
kwa kumsifu yeye.
through praising Him.
Tukimsifu huwa anakuja karibu.
Whenever you praise Him, He comes close.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapomsifu Mungu na msifu Mungu huwa anakuja karibu.
Whenever we praise God and repeat, normally He comes close.
Na wewe ukiwa mtu wa kupenda ndani ya moyo wako kusifu saa yote, unaona,
And if you're one who loves to praise Him every time in your heart,
utaona kila saa roho yako ina uvivio.
you see every time your soul is revived.
Ndio kwaya ni kiungo muhimu sana
That's why the choir is a very important organ indeed.
katika kumsifu Mungu.
In praising God,
Utaona kila saa roho yako ina uvivio
you'll see every time your soul is revived.
na tafakari la Mungu kila saa.
You meditate the word of God every time.
Ndio kuimba kwaya ni jambo muhimu sana.
That's why singing the choir is a very important thing.
Si kwamba unaimbia kanisa, unaimbia Mungu.
You are not singing for the church, you are praising and singing God.
Kuna kusamehewa mengi humo ndani,
And you are forgiven a lot in singing.
kuna kuokolewa mengi humo ndani. Maana msifu Mungu.
You are saved a lot in singing because you're praising God.
Kusifu kunakotoka moyoni
Praising from down your heart,
kunamleta Mungu karibu.
it brings and draws God closer.
Ndio tuwapigie wanakwaya makofi kwa kazi kubwa wafanyayo.
That's why let's clap for the choir members for the great work they do.
Tuwaombeeni Mungu awatie nguvu,
We pray for them, God to strengthen them, because the choir
maana kwaya ilianzishwa na mama mwanzilishi.
was started by the founder mother.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Tunaona vijana wengine mnatoka polepole, sijui mnaenda wapi.
And we see some boys leaving the choir slowly. I don't know where are you going.
Simuone Apollo hapa wa mzee nani Tuva.
I don't see Apollo here.
Hajatuaga alienda wapi?
He has not said wherever he's going to.
Kijana mwenye talent ya kutunga nyimbo.
A very talented boy to compose the songs.
Hujui ndani humo mna msamaha, mna kulindwa.
Don't you know inside there's forgiveness, there's being secured.
Tunamtaka arudi hapa.
We want him to come back to the choir.
Hajatuaga. Yuko hapa Apollo. Kama alipata kazi, ni Mungu alimpa kazi.
If he got a job, it's God who gave him a job.
Na alikuja pale miezi hiyo ya nyuma.
And he came here during past months.
Niombee nipate kazi.
Pray for me to get a job.
Sasa kazi isiwe sababu.
Now the work should not be a cause.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kazi isiwe sababu.
The employment is not an excuse.
Kuimba kwaya ni unasifu Mungu.
Singing choir that way you are praising God.
Tunaomba aje atuelezee kama ana matatizo.
We ask him to come and share to us if any complication is there.
Na Mwaura yuko wapi Mwaura?
And where is Mwaura too?
Amen.
Amen.
Na wengine wengine wengine.
And many other men.
Msikimbie Mungu.
Don't run away from God.
Hamjui kesho yetu aijuaye ni Mungu.
Don't you know? Whoever knows our future is God himself.
Kwa kusifu Mungu unasamehewa humo ndani.
Through praising God, you are forgiven in.
Mimi nimesamehewa dhambi nyingi hapa hapa.
I've been forgiven so many sins, so many sins here.
Na tabu nyingi nikaokolewa kwa kumsifu Mungu.
In a lot of trouble, I is saved by praising God.
Nimelala siwezi,
Sleeping in congestion of breathing,
lakini jioni niko hapa.
but in the evening, I'm right here.
Nasema wacha nianguke hapo jukwani.
I said, let me fall down on the pulpit.
Nikaona nikiponywa maradhi mengi, maradhi mengi.
I saw being healed a lot of miseries.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tunawafuata mmoja mmoja.
And we follow them one after the other.
Msifu Mungu kwapendeza,
Praising God is so pleasant
maana walipomsifu Mungu na kumwimbia kwa shangwe,
because once they praise God and sing unto him with the cheers,
walimshinda shetani.
they overcame the devil
Wakavuka bahari ya Shamu huku wakimsifu na kupiga matari akina Mariamu.
and crossed the Red Sea, praising and playing timbrels.
Bahari ikazuiliwa na Bwana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo,
The sea was divided by the Father God of Abraham, Isaac, and Jacob.
huku wakiimba na kumsifu Mungu na matari.
At a time they are singing and praising God with timbrels.
Na ndiye Mungu wetu naye msifu hata leo.
And that is the God we worship here.
Sifa zinapendeza Mungu.
The owner praises him.
Haleluya.
Hallelujah.
Warudi hao kwaya.
Let them come back to the choir.
Hamjui umewekwa kiungo pale kwa sababu gani?
Don't you know you've been set as an organ there for what reason?
Wokovu wako watoka hapa.
Your salvation is originated from there.
Na watoto wako nao wokovu wao watoka hapa.
Your children too, their salvation is coming from that area.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo
So,
Mungu wetu ni kabla hatujaendelea, nawaomba tufunge macho.
before we move forward, close your eyes.
Dada mmoja atufungulie ibada kwa maombi.
One sister to start the service with a prayer.
Nakushukuru kwa kule kutuleta Baba. Umetupa uzima na uhai Baba mpaka tuko mbele za mtumishi wako. Nashukuru Mungu ya amani. Tunaifungua ibada hii Baba, tunaiweka mikononi mwako. Baba, ukawe pamoja nasi, katuajalie kule kupokea, katuajalie kule kusikia neno lako. Nashukuru Mungu maana utamtumia mtumishi wako. Sante Baba, utatuajalia kule kumpokea mtumishi wako na kule kumwelewa. Nashukuru maana uko pamoja nasi. Ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu. Haleluya.
Hallelujah.
Tutaendelea hivyo tu, mmoja wawili, mmoja.
We'll continue that way, one after the other.
Maana Mungu wetu wa mwanzilishi ametutoa mbali.
Because our God the founder has brought us from far.
Tumeona mengi, tumesikia mengi.
We've seen a lot, we've heard a lot.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine yuko ana lake anaona zito.
One is there feeling it's so difficult for him.
Ana wa nyumbani mwake anaona hawezi kuokoka,
He has a partner feeling he can't be saved
maana amemwekea vikwazo vingi,
because a lot of restrictions have been put for him.
lakini Mungu anaweza.
But God is able.
Mimi ni shahidi mama huyo.
I bear witness that mother there.
Enzi hizo za baba missionary ilitumwa huko Nairobi, Dandora.
During the era of the father missionary, I was sent to Nairobi in Dandora.
Dandora ilikuwa bado.
Dandora was very far.
Tulikuwa tukiabudu Muthurwa Social Hall
We used to worship in Muthurwa
katika premises za railways.
in the railway stations.
Kaenda nami nikalala hapo kwa nyumba yao siku.
I went there and slept.
Natua hapo asubuhi,
I lie there in the morning.
Jumamosi unalala, ama mara nyingine unaenda Jumapili asubuhi.
Saturday, I sleep. Or at times you go Sunday morning.
Kama ni kulala unalala hapo kwao.
If it means sleeping, you sleep in their home.
Nikaenda kweli, mzee yuko hajaokoka, lakini anakaribisha wahubiri.
I went to the husband is there, not saved, but he's welcoming the preachers.
Tena mimi nami nikabeba mikate miwili kweli siku hiyo nikaleta nyumbani.
I too that day, I took 2 loaves of bread and brought home.
Hajaenda kanisani, lakini anakaribisha wahubiri kwa land ya railways hapo ndani.
He has not gone to church, but he's welcoming the preachers in the railways land.
Baada ya mama huyo vile ameshuhudia
After this mother, the way she has testified,
kuongozwa na baba missionary
being led by the father missionary,
kwamba vita hivi nyumbani mwako si bure.
that this battle's in your home, it's not in vain.
Uliishi vipi kwa baba na mama?
How did you live with your father and your mother?
Ndio Bwana akamjalia ufahamu, uchungu, dharau.
That's why the Lord enabled her the know-how. Bitterness, despise.
Ndio wewe nawe ndani ya nyumba
That's why you two in the house,
heshima ile ile inayostahili kwako hupewi.
the same honor that you deserve, you are not given.
Alipojaliwa kuamini, baba huyo hata hajaenda kanisani, Mungu akamgeuza.
When she was unable to believe, before he went to church, God changed him.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwisho wa yote akakubali Yesu Kristo Bwana wetu.
At the end of all, he accepted Jesus Christ our Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ukiwa humu hakuna gumu Mungu wetu asiloweza.
That's why when you are here, there's nothing impossible to our God.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutafute tu kutakaswa na maovu yetu,
Just seek to be cleansed from our iniquities, because God is no respecter of persons.
maana Mungu hana upendeleo. Anasema ana heri mtu yule aliyesamehewa dhambi zake na kustiriwa makosa yake,
He says, blessed is that person who is forgiven his sins and all his transgressions being remitted,
ambaye Bwana hamuhesabii upotovu
who the Lord doesn't count him having perished, and in his heart he doesn't have any guiltness.
na moyoni mwake hana hila. Huyo mtu ana heri huyo.
That one is so blessed.
Mtu huyo ana heri huyo aliyesamehewa dhambi zake na kustiriwa makosa yake,
That person is blessed. Forgiven his sins and all the trespasses remitted,
ambaye Bwana hamhesabii mpotovu
who the Lord has not counted having perished,
na moyoni mwake hamna hila.
and his heart is not guilt.
Amekosea, anasema nimekosea wandugu hapa mzee.
He is wrong and saying, I'm wrong, brethren, here.
Hana hila.
He doesn't have any guiltness.
Hapendi neno, anasema hapa sipendi mimi.
When he doesn't love, he just says, I don't love here.
Anaishi maisha si ya hila katikati ya wandugu na wadada.
He's living a life of no guiltness in the midst of brethren.
Mahali haamini anasema mimi hapa siamini, nisaidieni kutokuamini kwangu.
Where he doesn't believe, he says, I don't believe here. Help me my unbelief.
Mtu huyo ambaye moyoni mwake hamna hila huyu,
Such a person without any guiltness in the heart, the Bible says, he'll be well.
Biblia inasema atakuwa na heri. Haleluya.
Hallelujah.
Haamini, anasema mimi hapa siamini.
He doesn't believe, he'll say, I don't believe here.
Hapendi, anasema mimi hapa sipendi, nisaidieni kutopenda kwangu.
When he doesn't love, he says, I don't love here. Help me, not my loving.
Ameshindwa na jambo, haishi kana kwamba aliyeshinda
He has been defeated to do a matter. He doesn't live as if he conquered the matter.
na ameshindwa na jambo.
And he has been defeated by that matter.
Anasema wandugu na wadada, mimi hili sijaliweza, dhambi hii hii na tabia hii hii.
He says, brethren, I'm not able to do this. This sin, this sin here. And this conduct here.
Anakataa kukaa katikati ya wandugu,
He refuses to stay in the midst of brethren.
huku
At the same time,
sivyo alivyo moyoni.
that's not how he looks in the heart.
Hayo ni maisha ya hila.
That's a life of guiltness.
Mungu hafanyi kazi na mtu kama huyo.
God doesn't work with such a person.
Haleluya.
Hallelujah.
Hafanyi kazi.
He doesn't work.
Tusomee Zaburi, Zaburi 32.
Read for us Psalms, Psalms 32.
Maisha ya hila
A life of guiltness.
ndio alipotafuta na kuongozwa msamaha wa dhambi,
That's why when she sought and being led to the forgiveness of sin,
mama huyo heri kaja,
that mother, the wellness came.
amani hamna nyumbani, amani ikaonekana.
No peace at home, but peace was seen later.
Upendo hamna nyumbani, upendo ukaja.
When love was not there, but it came later.
Maana ni Bwana Mungu aliyesema, heri aliyesamehewa dhambi
Because it's the Lord God who said, blessed is one whose transgression is forgiven
na kusitiriwa makosa yake.
and his sins being covered.
Heri ambaye Bwana hamhesabii upotevu,
Blessed is that one whom the Lord imputed not iniquity, and in his spirit there's no guilt.
ambaye rohoni mwake hamna hila. Haamini jambo, anasema mimi siamini jambo.
When he doesn't believe, he just says, I don't believe.
Ana uchungu, hakai kama apendaye.
He's bitter. He doesn't stay as if he loves.
Anasema ndugu, mimi hapa sipendi, mimi na uchungu.
He says, brethren, I don't love here. I have hatred in me.
Hacheki na ndani ana uchungu, hapendi, amekwazwa.
He doesn't love, but inside he's bitter.
Anasema wazi, wa ndugu au dada, hili mimi sina amani nalo kabisa unalolifanya.
He says openly, brethren, oh sister, I don't have peace with this and this, whatever you're doing here.
Lakini kuna mwingine ana maisha ya hila, aweza kuchekea hata akupikie chai hata ule, lakini hapa ndani amejaa uchungu.
But there's one with a life of guiltness. He can laugh unto you and prepare tea for you, but inside full of bitterness.
Ukiondoka huku nyuma ndio anasema,
When you leave behind, he says, this man here, I'll never forget whatever he has done unto me.
huyu mtu huyu sitasahau mimi alionifanyia. Ni heri mwambie wazi, dada, ni kweli, lakini mimi rohoni mwangu sina amani na wewe.
It's better you tell her, truly my wife, in my soul I don't have peace with you.
Tangu siku ile uliponitamkia yale, sikuelewa umelenga nini mpaka leo.
From that day you uttered this unto me, I never understood what you meant. Even today, I want you to tell me, what did you mean?
Nataka unielezee ulikuwa umelenga nini, maana maneno yale mimi yananiumiza roho.
Because they are really hurting my heart.
Oh, umesafisha roho yako,
Fine, you've cleansed your soul.
umesafisha roho yako.
You've cleansed your soul.
Hata dada mwenzako, ndugu mwenzako atashangaa, hivyo hata nafanana kama kumbe hivyo una amani.
Your fellow brother, your fellow sister to be surprised. So you sound, so you don't have peace.
Asema sina amani
He said, I don't have peace with you.
tangu ulipotamka yale, mimi sina amani.
From the day you uttered this,
Kuliko kuishi kana kwamba wapenda na upendi,
rather than living as if you love, yet you don't love.
basi upendezi Mungu.
So you don't please God.
Haleluya!
Hallelujah.
Unamzuia Mungu kufanya kazi na wewe, maana unaishi maisha ya hila.
You are hindering God to work with you because you live a gay life.
Tusomee hiyo Zaburi 32
Read for us Psalm 32,
mstari wa kwanza,
verse 1.
teremke hapo,
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake.
endelea
Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
basi.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there is no guile.
Hey, unataka heri maishani mwako,
Yeah. You want the blessedness in your life,
na heri zaja kwa aliyesamehewa dhambi.
and the blessing has come to one who is forgiven his sins.
Ndio mama kama alivyoshuhudia,
That's why our mother, as she has testified,
anatafuta heri ya uhuru wa kuabudu, amewekewa vizingiti huko na huko na huko,
she is seeking for the blessedness and the wellness to worship.
ni vita ndani ya nyumba.
It's battles in the house.
Lakini alipokutana na Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi na kufundishwa na Yesu alisema, mtu ataifahamu kweli na hiyo kweli itamweka huru.
But when she met God of the founder father and the founder mother, and being taught, and Jesus said, once we know the truth, the truth will deliver you.
Haleluya!
Hallelujah.
Taifahamu kweli na kweli itakuweka huru.
You know the truth, and the truth will deliver you.
Ndio nikasema mnitafutie Apollo,
That's why I said you seek for Apollo,
kijana mzuri wetu huyo,
a very good boy here.
tujue haonekani kwa kwaya kwa nini,
We know why is he not seen in the choir?
na tunawatafuta mmoja mmoja.
And you are seeking them one after the other.
Amen.
Amen.
Na Mwaura yuko humu humu, yaliyopita yamepita, arudi kwaya,
Maura too is here. The past is gone. Let him come back to the choir.
pengine awe ana mengine basi.
Unless he has something else to do.
Haleluya.
Hallelujah.
Hajatuelezea.
He has not told us.
Kwa hivyo
So,
tuko humu, kesho yetu aijuaye ni Mungu.
we are here. Whoever knows our future is God himself.
Ndio kama umewekwa kiungo, unafagia kanisa, unajenga hapa, una ufundi gani?
That's why if you are keeping the church, maybe you are constructing this area,
Una kiungo kwa kusaidia kazi ya Mungu.
and you are helping the work of God, do that work heartedly.
Ifanye kazi hiyo kwa moyo, maana hapo hapo kuna msamaha wako,
Because right there you have your forgiveness.
utahesabiwa haki kwa kazi hiyo, maana kila mmoja ni kiungo cha Mungu.
You will be justified by that work. Because everybody is an organ of God.
Hujui hata shetani anaweza kukuletea dhiki,
You don't know, maybe the devil can bring you tribulation.
Yesu aseme huyo mwache, huyo ni mtu wangu huyo.
Jesus to say, leave that person there. He is my person.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananifaa kwa kazi hii na hii na hii na hii.
He's working for me in this and this.
Hata kama amekosa hapo, muache kwa jina langu Yesu Kristo.
Even if it's wrong here, leave him in my name, Jesus Christ.
Unaona unaokolewa na mengi humu.
You see, you are saved from a lot of things.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaona unapata heri humo ndani katika kutumikia Mungu.
You see yourself being blessed in serving God.
Na ndio baba missionary aliomba,
And that's how our father missionary prayed.
nitalipa nini watu wajengao na wafanyao kila kazi?
What will I pay those people who work in you?
Mungu wewe uonekane maishani mwao.
God be seen in their lives.
Kila anayejitoa kufaa kazi ya Mungu ni kwa shilingi yake, ni kwa nguvu zake, akorogae simiti, Bwana uwaokoe na kuwatimizia haja za mioyo yao.
Anyone devoting himself to benefit the work of God with his shilling and his muscles, one mixing cement, Lord, save them and fulfill their heart desires.
Amen.
Amen.
Ndio mimi nikaponywa mengi humu humu
That's why I was here a lot of miseries right here.
na kuokolewa na mengi humu humu
And being saved from so many things right here.
na tabu nyingi zikaondoka humu humu.
And a lot of problems went away right here.
Wewe unafanya kazi ya Mungu legevu, hujui Mungu atakuokoa kwa lipi.
You do the work of God laxly. You don't know what will God save you from.
Fedha na dhahabu huna, nguvu ndio uko nazo.
The silver and gold you don't have. You have the muscles with you.
Fanya kazi ya Mungu.
Do the work of God.
Nafagia kanisa, nafagia mtaru, nafagia wapi, watumika wapi.
You are keeping the church. You are sweeping the trench. Whichever area you are sweeping, wherever you are serving, do heartedly, because you don't know your future.
Fanya kwa moyo, maana hujui kesho yako kitakachokuokoa ni kipi.
What will save you?
Anasema asubuhi panda mbegu na jioni usizuie mkono wako, maana hujui ni ipi itamea, ni ile ya jioni au ni ile ya asubuhi.
He says in the morning, sow the seed, and in the evening, don't withhold your hand, because you don't know which will sprout. Is it the one in the evening or in the morning?
Anasema hivyo katika Biblia.
He says in the Bible.
Haleluya.
Hallelujah.
Hujui ni ipi itamea.
You don't know which will grow up.
Uko Malindi Gongoni, kuna pasta wetu amekuwa mdhaifu muda mrefu.
In Malindi Gongoni, our preacher who has been weak for a long time.
Juzi habari zikaja
Now, the other time a report came.
uko kwa Pastor Shoi kuna msiba.
Pastor Shaw's place, there's a misery.
Tukisikiza zaidi ni huyo mama ndiye ameaga,
When you listen in details, the mother has passed away.
mzima tu, lakini kifo hakina wakati.
She was well, but death doesn't consider time.
Ameenda kanisani, amerudi,
She went to church and came back.
sijui ni Jumatatu, sijui ni hiyo Jumapili jioni, akashikwa na kitu kidogo, mhubiri akaenda akaomba, akapata kidogo heri, mara akarudiwa, wakamkimbiza mahali hapo kwa kliniki, hata daktari hajatibu, akakata roho.
I don't know, Sunday evening or Monday morning. The preacher went and prayed for her. Now she was a bit well, then on again. They took her to the clinic. Before the doctor treated, she passed away.
Hasha.
Okay?
Huyo mzima ndiye ameenda,
The one who was well has gone away.
huyo mgonjwa ndiye amebaki.
The sick is still there.
Hata mazishi ni Ijumaa huko Gongoni huko.
The burial will be conducted on Friday. Gongoni, Malindi.
Mama wa Pastor Ashoe
The wife to Pastor Ashoe,
ambaye ni mwana wa mzee Jerumani hapa Ukambani,
who's the daughter to our elder Jerumani.
bao ni Gongoni huko mazishi.
She comes from Gongoni.
Kuna Pastor Ndundu naye anazika mamake Jumamosi hii.
We have our preacher Tundundi. He's burying his mother this Saturday.
Tuko safarini,
We are traveling.
ndio tafuteni msamaha wa dhambi.
That's why seek the forgiveness of sin.
Usiishi wokovuni maisha ya hila.
Don't live in salvation a guilt life.
Mahali upendi, sema kweli, mimi sipendi.
Where you don't love, say the truth, I don't love here.
Tafuta kwa bidii moyoni mwako saa yote kuwa na amani,
Seek diligently in your heart to have peace every time.
amani na watu wote, kama wanakwaya walivyoimba.
Peace with all people. As the choir members sang,
Tafuteni sana kuwa na bidii na amani na watu wote, kwa sababu hakuna ajuaye saa wala wakati.
follow peace with all men. Because no one knows the time or the hour.
Bwana ndiye ajuaye kesho ya kila mmoja.
It is the Lord who knows everybody's future.
Uwe kijana uwe mzee,
Be it a youth or an old person.
tafuta kwa bidii kuwa na amani.
Follow peace with all.
Saa hii ndio yako ndio yangu, kesho si yako si yangu.
We only own this time. Our future, we don't know.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Read for us again the same.
Msiishi wokovuni maisha ya hila.
Don't live a guilt life in salvation.
Upendi waishi kama upendaye.
You don't love but pretending to be loving.
Una amani waishi kama kwamba mwenye amani.
You have no peace pretending to be having peace.
Unachukia unaishi kama upendaye.
You hate but pretending to be loving.
Una amani na dada mwenzako na jirani yako, lakini wakawa kama mwenye upendo na yeye, hata wamchekea na huku unalaumu alikukwaza mahali, hata pengine yeye hana habari kwamba alikukwaza,
You've no peace with your sister, but you pretend like you love. Yet you're blaming she offended you. Maybe she doesn't know she offended you somewhere.
lakini wewe umejaa, una kitu hapa ndani.
But you have something in you.
Safisha roho yako.
Cleanse your soul.
Ni heri umwambie wazi,
It's better you say openly.
maana ukimwangalia yeye na kusalimia kwa amani, maana hata hana habari alikukwaza.
Because when you look at her, she greets you very well.
Pengine aliyotamka yeye hata hakujua yatakwaza wewe,
Maybe she uttered not knowing.
au alifanya jambo hata hakulenga kukwaza hivyo.
Maybe she did a matter not aiming to grieve you that way.
Ni wewe ndio unaumia roho na yeye hata hajui.
You are the one suffering in your heart, and she's very safe.
Dhamiri yake yeye ni safi yeye.
Her conscience is very clean.
Lakini wamchekea, unamsalimia kwa hila.
But you laugh unto her. You greet her with guilt inside.
Mungu hafanyi kazi.
No, God doesn't work. Men and women.
Unaishi na mzee wako kama apendaye na kumbe huna upendo.
You live with your husband as if you love, yet you don't love.
Unaishi na mkeo kama apendaye na kumbe huna upendo moyoni.
You live with your wife as if you love, yet you don't love.
Basi hasara ni kwako wewe, si kwa mwingine.
So the loss will come unto you, not to someone else.
Maana heri haitaonekana maishani mwako.
Because wellness won't come unto your life.
Kwa sababu Mungu hafanyi kazi na mtu wa uchungu na manunguniko moyoni.
Because God doesn't work with one who is bitter and murmuring.
Mungu ni amani.
God is peace.
Amani.
Peace.
Amani.
And peace.
Amani.
Peace.
Amani.
Peace.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sisi tujapokuita mwema na wewe si mwema, sisi hatuwezi kukubariki kitu.
Though we call you good, yet you are not good. We can't bless you with anything.
Abarikiye ni Mungu.
One blessing is God himself.
Aponyaye ni Mungu.
One healing is God himself.
Aokoaye ni Mungu.
One saving is God himself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mahali hukujengwa, waambie wa ndugu, mimi sikujengeka, ndio hamunioni kwa hili na hili na hili.
There's an area you're not edified. Tell brethren, I was not edified here. That's why you don't see me in this and this and this.
Oh, watakwambia pole ndugu, pole dada.
They'll tell you, sorry brother or sorry sister.
Umesafisha roho yako,
You've cleansed your soul.
ufalme wa mbinguni ni wako.
The heavenly kingdom is set for you.
Ndio hayo yako
That's why that matter is there.
yako huko Malindi.
They're there in Malindi.
Amen.
Amen.
Yote ni yetu,
All belong to us
maana tumewekwa duniani kuyaona.
because we've been put on earth to experience them.
Tusomee tena hapo hapo.
Read for us again the same.
Je, wewe unaishi maisha ya hila?
Are you guile in life?
Heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila.
Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputed not iniquity, and in whose spirit there's no guile.
Heri
Blessed
aliyesamehewa dhambi zake.
one forgiven his sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo penda heri hiyo ikujie
So love that blessedness to come unto you.
kwa kuwa mtu uliye wazi na jirani yako na ndugu wa nyumbani mwako
Being one who thought with your neighbor, your husband, with your parents.
na wazazi wako. Haleluya.
Hallelujah.
Utaona unakuwa na baraka nyingi sasa.
You will see yourself,
Msichana atafika mahali
a girl will get to a point and be weary,
achoke kuonywa na mamake.
be tired to be warned by the mother.
Mama huyu kila kitu kidogo ni hey.
And this mother, every minor thing noise here.
Mbona wachoka kuonywa?
Why are you tired of warnings?
Na maonyo ni ya kukulinda wewe.
And the warnings keep you safe.
Na chuo kinasema mwanangu, shika maagizo ya babako na maonyo ya mamako,
And the Bible says, take your father's and your mother's instructions, put them on your neck.
jivike hayo shingoni mwako, yatakulinda kokote uendako.
They'll secure wherever you're going.
Ukiona mwana anaharibika, amefika mahali amechoka na maonyo.
When you see a child distracted, he's got to a point and be wary with the warnings.
Kichelewa kidogo, umechelewa wapi?
A little bit late, a question.
Umejikwaa kidogo, kwa nini?
You've stumbled somewhere a little bit, why?
Anasema usichoke.
He says, don't be tired.
Tusomee.
Read for us.
Petro akafumbua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
Then Peter opened his mouth and said, Of a truth I perceive that God is no respecter of persons, but in every nation he that feareth him and worketh righteousness is accepted with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini hana upendeleo?
Why is he not respect of persons?
Maana amemwona Kornelio anahesabiwa haki kwa kutochoka.
Because he has seen Cornelius. He's justified for not being tired.
Ukisoma hapo mstari mlango wa 10 hiyo hiyo mstari wa kwanza
When you read 10, Acts 10 verse 1
mpaka wa 2,
to 2,
kinasema mtu huyu alikuwa mchaji wa Mungu
he said, this man was up together with his house.
pamoja na nyumba yake. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
He is to give people many alms
na kumuomba Mungu daima.
and praying unto God perpetually.
Neno daima,
The word perpetually.
hakuchoka.
He never got tired.
Daima aliwapa watu sadaka na kumuomba Mungu daima.
Perpetually gave people alms and praying unto God perpetually.
Zikafika kwa Mungu sadaka.
It got to God, that sacrifice.
Hakuchoka,
He never got tired.
hajaona kupona, hajaona kuokoka, lakini daima kuwapa watu sadaka na kumuomba Mungu daima,
He has not seen a healing. He has not seen salvation. But forever, giving people alms and praying unto God. Forever.
akahesabiwa haki.
He was justified.
japo ametoka taifa nyonge, maana hakuchoka.
though he came from a very inferior nation, because he never got tired.
Haleluya,
Hallelujah.
hakuchoka.
He never got tired.
Mungu akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika kwa Mungu.
God told him, your prayers and your sacrifices have got to God.
Tuma watu waende huko Yafa, kuna mtu atakuja kuambia la kufanya lingine.
Send people to go to Joppa. One will come and tell you something else to do.
Oh, amejua mawili hayo, kuwapa watu sadaka na kumwomba Mungu,
Fine. He has known praying to God and giving people alms.
na hakuchoka, daima akayafanya,
And he never got tired. Forever he did.
akazaa matunda kwa talanta hizo, kwa kutochoka akahesabiwa haki.
He brought forth many fruits by those talents. For not getting tired, he was justified then.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shetani huwapa watu kuchoka,
And the devil gives people to be tired.
ndio maana utaona hufikii katika mema,
That's why you see you are not attaining good things.
lakini ukajaliwa roho isiyochoka
But should you be enabled a spirit that doesn't get weary, doing good for, loving brethren, having peace with all people.
kutenda mema, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote, si wale wenye amani tu, hata wale wasio na amani.
Not only those who give you peace, even those who don't.
Ujaliwe kutochoka kupenda, kusamehe.
Be enabled not to be tired to love, forgiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Mungu asiye na upendeleo ataonekana maishani.
The Lord God, who is no respect of persons, shall be seen in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Biblia inasema msichoke kutenda mema.
But the Bible says, don't be weary of doing good.
Tusomee hiyo Warumi 13.
Read for us Romans 13.
Tupendane.
We love one another.
13 mstari wa 8.
13:8, Romans.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwepo amri nyingine yoyote, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilivu wa sheria.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Kwa mahali naparudia kila saa,
I repeat this verse every time and every time,
maana ndio kwenye wokovu hapo.
because this is where salvation is.
Anasema msiwiwe na mtu yoyote na mtu chochote kile.
He says, owe no man anything.
Kuiwa maana yake
To owe meaning
kuwa mdeni.
to be indebted.
Usiwe mdeni
Don't be indebted
kwa mtu yoyote, ila deni uwe nalo kwa ndugu, kwa dada, kwa jirani
to anyone, but the debt you should have to your brother or your neighbor is to pay him good.
ni kumlipa mema. Haleluya!
Hallelujah.
Kumlipa mema.
Paying him good.
Nimekutendea mabaya, wewe mlipe mema.
He has done evil unto you, you pay back good.
Deni lako wewe mlipe mema.
Your debt is to pay back good.
Amekunyima chema,
He has denied you something good.
usimlipe mabaya, uwe mdeni kwake kumtendea mema.
Don't pay back evil. Be indebted to do good unto him.
Huko ndio kupendana.
That way you love one another.
Sasa wewe unaponyapanyapa na mke wa jirani na kumwambia wewe, mimi silali kwa ajili yako, huwa hupendi jirani.
So whenever you tiptoe to your neighbor's wife and tell her, I don't sleep because of you, that way you don't love your neighbor.
Wataka huyo aende jehanamu,
You want this person to go to hell.
uhadui wa Mungu.
You are an enemy to God.
Hata ujapokuwa mzima leo, huna mfupa unaougua, lakini kwa sababu unafanya dhambi,
Even if you are well today, there's no ache in the bone. But because you're committing sin,
malipo yako kesho.
the wages are there tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata leo mzima, mifupa mzima kila mahali, lakini kwa sababu umefanya dhambi juu ya mwili,
Today, you are well in your bones. But because you've committed sin upon the body,
hekalu hilo si safi.
that temple is not clean.
Na anasema hivyo katika Biblia hii.
And he says that way in the Bible.
Ukisoma Warumi, Wakorintho wa pili, anasema hivi.
When you read Romans, 2 Corinthians, he says that way.
Anasema dhambi yoyote aifanyayo mwanadamu,
He says, any sin a human being commits,
umechukia, umefanya nini, umefanya, iko nje ya mwili wako, itakuzuia ufalme wa mbinguni, lakini iko nje ya huu mwili.
you've hated, it's out of your body. It will hinder you to heaven, but out of the body.
Lakini afanyaye zinaa, umefanya dhambi juu ya mwili wako.
But when committing adultery, you committed a sin upon the body.
Ni mguu, ni macho, ni wapi, ni viungo gani?
Be it your leg, your eye, whichever limb.
Shetani aweza kutia doa mahali popote pale.
The devil can bring a spot anywhere.
Umefanya dhambi juu ya mwili wako.
You've committed sin upon the body.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma Wakorintho ni wa kwanza 6:8.
2 Corinthians 6.
Hebu tusomee 6:18. 6 Wakorintho wa kwanza 6:18 mpaka 19 mpaka 20.
1 Corinthians
Ikimbieni zinaa.
Wakorintho wa kwanza 6:18 mpaka 20.
1 Corinthians 6, 18 to 20.
Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Flee fornication. Every sin that a man doeth is without the body, but he that committed fornication sinneth against his own body. What? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not your own? For ye are bought with a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi wenu mko werevu kwa hili jambo sana.
And many of you are so wise in this one.
Hata mnajivunia fahari kubwa sana.
In fact, you are proud.
Hata mnapokaa vikao mazee, mimi pale na pale na pale.
Whenever you sit down, men, I here and here, girls are proud, and boys are proud.
Ni wasichana wanajivunia, ni wavulana wanajivunia, dunia nzima inajivunia na hili neno.
The whole world is proud of this matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutembea na watu wenye madaraka
Walking around with people with ranks
na wake wenye madaraka, wajivunia dhambi.
and women with ranks, you are proud of sin.
Na hili ndio liko duniani, linaua dunia hii.
And this is what is killing the world.
Utaona si wenye vyeo, si wenye madaraka, si wenye elimu.
You will see those with promotions, educated.
Suti zimevaliwa, lakini hapa ndani kuna shida nyingi sana.
The suits are there, but so many problems inside.
Maana anasema ikimbieni zinaa, kila dhambi yaitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa anatenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Because it says, flee away from fornication. Every sin a man committed is out of his body. But him committing fornication is doing sin upon the body himself.
Haleluya.
Hallelujah.
Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala nyinyi si mali yenu wenyewe, mlinunuliwa kwa thamani.
Don't you know that your body is a temple of the Holy Ghost, who is in you, whom you are given by God, and it's not your own property? You are bought by a price.
Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Therefore, glorify God.
Hakuna werevu kwa dhambi kama.
There's no any cunningness in such a sin.
Na shetani amefanya dunia mashabiki kwa hii dhambi.
And the devil has made people to be so courageous in this.
Ndio utaona misiba, misiba, misiba.
That's why you see miseries and miseries. Miseries and miseries.
Hata wenye akili wanashindwa misiba hii inatoka wapi?
Even those who are knowledgeable are defeated to treat this because of this sin.
Kwa sababu ya dhambi hii. Haleluya.
Hallelujah.
Shetani amewapa watu kuitoa miili yao kwa ajili ya dhambi ya zinaa.
The devil has given people to surrender their bodies for the sake of fornication.
Na ni watu wamechoka na wapenzi wao mijini mwao na waume zao.
And these are people who are tired with their partners in their home.
Watoto wamechoka na maonyo ya wazazi wao.
Their children are tired with their parents' instructions.
Wameipenda dunia kuliko la Mungu.
They've loved the world than God.
Wamepewa kuchoka na kimungu.
They've been given to be tired with the godly way.
Na ni shetani amefanya hivi.
And that is the devil that has done that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwake mazishini.
Truly, we were there in her home for burial.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo usikate tamaa maana mtu yuko kombo kombo.
So don't be tired because one is crooked in culture.
Usichoke na mwanao maana yuko kombo kombo.
Don't be tired with your child because he's crooked in conduct.
Usichoke na mkeo maana yuko kombo kombo.
Don't be tired with your wife because she's petty.
Usichoke na mumeo maana yuko kombo kombo.
Don't be tired with your husband because he's crooked.
Maana hajafanikiwa kukulea inavyotakikana.
Because he has not prospered to provide for you.
Uanze kuenda mipango ya kando.
You start going to affairs out of marriage.
Huko ni kuchoka, huko ni kuzimia roho.
That way you are fainting and getting tired.
Mungu ataokoaje?
How will God save?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini usipochoka, uendelee kupenda na kusimama kwa la Mungu, uwe mdogo uwe mkubwa, kesho utavuna ya mema.
But if you don't get tired, you continue loving and standing by that of God, be it young or old, tomorrow you'll reap good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, ni wewe umezimia roho baba, ndugu?
Are you the one who has fainted?
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Shetani huwapa watu wa Mungu kuzimia roho,
The devil gives the men of God to be tired.
lakini nawaambia hivi, hali ngumu hizi mnazoziona za maisha ni wakati unapita huu.
But I tell you this way. The hardships you see in life, these are time passing by.
Kesho yaja iliyo nzuri ya maisha ya amani, ya vitu kuteremka bei.
The future is coming with a beauty, a peaceful life, and things being cheap in the cost.
Haleluya!
Hallelujah.
Huu ni wakati unapita, kila wakati na wakati wake.
These are time passing by. Everything with its own time.
Maishani lazima kuna hali ngumu zitafika za kuwa ugharimike, uone ugumu, lakini msiache kutii Mungu na kutumikia Mungu na kutenda haki.
In life, hardships will come for you to bear the cost and see the hardship. But don't leave obeying God and serving God and doing righteousness.
Msitende dhambi, kuibia mwingine, kufanyia mwingine ukatili, kwa sababu hali ni ngumu.
Don't commit sin, robbing someone else, and doing oppression to someone else because things are not good.
Tumuombeni Mungu wetu.
We pray to our God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutavuka, maana yeye hakutuita kupotea, yuko pamoja nasi.
We'll cross over because him, he never called us to perdition. He is alive together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mna wimbo tupeni wa moto moto.
Cha kutumaini sina he, mimi sina wema, sina wema. Cha kutumaini sina he, mimi sina wema, sina wema.
Tumaini.
O kwake Yesu, o ndiye mwamba. O kwake Yesu, o ndiye mwamba. O kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba. O kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba.
Sema
Njia yangu iwe ndefu mawimbi. O njia yangu iwe ndefu O kwake Yesu, o ndiye mwamba. O kwake Yesu ndiye mwamba. O kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba. O kwake Yesu, kwake Yesu ndiye mwamba. O nikiitwa hukumuni,
na waomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, ulituitia mema, ulimwita kila mmoja ili umhesabie haki, umtukuze. Lakini unaona Bwana maisha yake amefika mahali amechoka, shetani amempa kuzimia roho, ameacha ile kweli ya kumuokoa, amerudi kushiriki mapotovu. Bwana, okoa kila mmoja aliye hapa, aliye nje, ukamponye Bwana kila kuchoka kulikoingia moyoni mwake, kila kuzimia roho kulikoingia ndani ya mkubwa kwa mdogo. Umetupa Bwana kufikia mazingira haya ya wakati huu, maisha yakiwa na uzito, lakini najua Bwana ni wakati unapita, maana duniani umetuweka kuna kupanda, kuna kushuka. Ponya kila kuzimia moyo, uwape watu wako pamoja na kupanda watende haki, kwenye kushuka watende haki, kila kuchoka, kila kuzimia roho kulikoingia ndani ya wakubwa kwa wadogo, Bwana ponya, Utie nguvu kila moyo wa mkubwa kwa mdogo kusimama katika haki, kutoka kwa mapotovu, maana wewe heri yako haikai na mtu aliye kwa mapotovu. Ulisema ni heri aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake, heri ambaye hahesabiwi upotovu, ambaye moyoni mwake hamna hila. Watu wako unawaona wameishi katika maisha ya hila, wakifanana wanapenda na hawana pendi, wakifanana wana amani na moyoni mwao hamna amani, maana shetani amewapa kuchoka na maisha. Bwana, najua umetuweka duniani, magumu yako mepesi yako. Uko wakati wa magumu, wakati wa misiba iko. Tia nguvu kila mmoja Baba, ajue duniani si petu. Tujapo kutumikia, tujapo tubu dhambi, kuondoka duniani ni agano lako Bwana. Waponye kuchoka Bwana, wasikuache wewe kukutumikia, kutembea maisha matakatifu maishani mwao, ili waurithi uzima na wairithi dunia. Sante Baba kwa kutupa mvua za chakula. Naamini umetupa wakati wa kupalilia na mvua ziko nyuma zinakuja. Twakushukuru Mungu wetu, nikiamini Mungu wa baba missionary na mama mwanzilishi uko pamoja nasi. Watu wako Bwana, samehe kila kuchoka, samehe kila kuchoka, uponye kila kupotoka mioyoni mwao, na kila kuchoka na kuzimia roho ambao kumewafanya warudi kwa mabaya. Uhuishe nia zao, kupendana, kuhesabiana bora, walio hapa walio nje, uaminifu makazini, uaminifu katika makazi zao, katika kuajiriwa kwao. Bwana, waponye kila kuchoka, maana Bwana ulionekana kwa Kornelio, maana hakuchoka kutenda mema. Ukaonekana kwa Ayubu, ijapo dhiki zilimjia, hakuchoka wala kukata tamaa kukuamini wewe ni wa kuokoa, na ukadhihirika maishani mwake. Na ni wewe yule jana, leo na hata milele, unaonekana kwa wasiochoka, kwa wasiokata tamaa. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, usiogope maisha yaliyoko.
Beloved, who is here and outside there, don't be tired of their lifestyle.
Ni wakati unapita huu, kesho amani iko.
There's a time passing by. Tomorrow peace is there.
Usitende dhambi, hata kudhulumu jirani yako, kuacha mkeo mumeo, uende mabayani kwa sababu njaa iko.
Don't commit sin and oppress your neighbor. Forsake your wife or your husband. You go to evil because of evil.
Wekeni vichwa pamoja, Mungu atawapa njia.
Put your heads together. God will give you the way out.
Msichoke kupendana, maana penye kupendana pana kustiri mabaya yote.
Don't be tired of loving one another, because where love is, there's covering of evil.
Mwambie Bwana, niponye moyo uliochoka, hata nimerudi kwa mapotovu, maana nimechoka.
Tell the Lord, heal me a tiring heart. I've gone to evil because I'm tired.
Huisha roho yangu, kule kuzimia uniondolee, na kule kuchoka moyoni uniondolee, uvivie na kutia nguvu moyoni mwangu, uniponye, uniumbie uthabiti wa imani, uniponye kule kuchoka, ili nisirudie mapotovu na kukutenda wewe dhambi.
Restore back in my soul. The fainting take away from me, and the tiredness take away from me, and revive me in my heart. Heal me. Create in me the firmness of faith. Heal me the tiredness, so that I should not go back to perdition and commit your sin.
Katika hali hii ngumu ya maisha, Bwana unitie nguvu nisikutende dhambi.
In the hardships, God strengthen me not to commit your sin.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray to our God.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, umetuweka chini ya jua. Ulijua Bwana tutafikia maisha haya ya hali ngumu. Ponya watu wako Bwana, wasikutende dhambi katika hali ngumu za maisha. Ponya Baba kila kuchoka kuliko ndani ya mioyo ya watu wako Baba. Ponya Bwana watu wako kila kuzimia roho, kila kuchoka kuliko waingia mioyoni mwao. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu, atuwezeshaye ni wewe Baba. Tuponye Bwana kila kuchoka kuliko ingia maisha.
Mungu wetu tunakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Utukuzwe Baba wa mbinguni. Tunakushukuru Mungu wetu, asante. Samehe watu wako kila mahali wamezimia roho na kushiriki mabaya. Bwana wasamehe, uvivie mioyo ya watu wako, utuokoe Bwana Yesu katika hali hii ngumu za maisha. Bwana, tusikuache wewe. Asante Baba, tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Asante Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Tunakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi, ni asante. Asikose riziki, kila mtiapo mikono Bwana afanikishe.
Lest he lacks the subsistence. Wherever you put your hands, the Lord to prosper you.
Funge macho. Baba Mungu wa mwanzilishi, angalia watu wako Bwana uliowaita wewe, wahesabie haki, watukuze.
We close our eyes.
Na unaona Bwana wamefika mahali kuchoka, shetani amewapa kuchoka, na ninaamini Bwana Yesu umeponya watu wako na kusamehe kila njia ya mapotovu ambazo wamezirudia. Unaona Baba hali ya maisha ilivyo. Bwana, ninakusihi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama yetu mwanzilishi, uliyetuita, ulijua tutafikia mazingira kama haya ya hali ngumu, lakini Bwana, japo hali zijapokuwa hivyo, usikose watu wako kupata riziki kwa kila watiapo mikono yao, katika mifugo yao na mashambani mwao, makazini mwao, katika biasharani mwao. Bwana, timiza watu wako, watimizie haja za mioyo yao. Timiza Bwana haja za mioyo yao katika mifugo yao, kila mahali wanapotia mikono kutafuta riziki. Bwana fanikisha, yeye Mungu wa missionary, semee ukaponye, uwatimizie haja za mioyo yao. Tukishukuru kwa mvua za chakula ambazo umezinyesha, tukiamini Bwana umetupa nafasi ya kupalilia na mvua ziko nyuma zaja zaidi za kukomaza mimea iliyo mashambani. Asante Bwana Mungu wa missionary, Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, nikiamini kila aliyekuwa amechoka umetia nguvu, kumpa kurudi kwa kweli yako, kumpa kurudi kupanda ya rohoni si ya mwilini, ukaponye kila dhiki iliyo ndani ya mwili wa ndugu yule na dada yule aliye hapa aliye nje. Timiza watu wako, watimizie haja za mioyo yao, furaha yao ya kuamini wewe itimilike kwa jina lako takatifu. Kila haja ya moyo ni kazi, ni mtaji. Bwana timiliza. Waendapo masokoni kuuza, kila wanapotembea kwa njia ya kutafuta riziki, onekana maishani mwao. Ninaamini Mungu wetu utatuvusha katika hali hii ngumu katika nchi yetu. Ninaamini ni wakati unapita, maana ulisema duniani kuna kupanda na kushuka. Sante Bwana kutimiza, kutenda katika hali hizo ngumu. Baba, uwape watu wako kutendeana haki, kutendeana haki wakubwa kwa wadogo, uondoe dhuluma wakubwa kwa wadogo. Bwana asante kutenda, kutimiza, kuponya kila mwenye haja ya uponyaji, kutimiza kila haja ya moyo, vijana kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama, walio hapa, walio nje. Timiza haja za mioyo ya watu wako. Asante Bwana kutenda, kutimiza, Mungu wetu, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen.
Amen.
Asante Bwana wetu, tunakushukuru. Asante Bwana wetu, tunakutukuza, kutimiza, kutenda. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Hatukuitwa kupotea.
You are not called to perdition.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukuitwa kupotea.
We were never called to perdition.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Yesu, Mungu wa missionary Mzee Elisha, baba yetu wa imani na mama mwanzilishi, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, uishie leo ndani ya mtumishi wako Bwana ISMAEL MWADZOMBO Rimba. Tunakutukuza Bwana kwa ujumbe wa kipekee ambao umenena kwetu mchana wa leo, ukikitumia kinywa chake kwa usahihi mwingi. Na umetuona Bwana tumechoka katika mengi, tumechoka Bwana katika kutenda mema Bwana. Na wewe Bwana ndiwe Bwana uliyemwinua katikati yetu kutukumbusha Bwana yale Bwana ulioanza katika msingi uliompa missionary Mzee Elisha, baba yetu wa imani na mama mwanzilishi. Na Roho wako Bwana ameona Mungu wa mwanzilishi, tumechoka kweli katika kutembea kitakatifu, kulinda imani kama vile missionary na mama mwanzilishi walivyoilinda imani hii Bwana. Hata wengi tuliokuwa chini tumeipata kwa sababu hawakuchoka, walisimama imara kwa kuilinda na wakasimamia Bwana neno imani na utakatifu ambao Bwana bila huo hakuna atakaye kuona wewe Bwana. Leo tumechoka Bwana, tumechoka kutembea kitakatifu, tumechoka Mungu wa mwanzilishi, na kuomba Bwana utuajalie Bwana, maana umeona kanisa lote tumekuwa watoto wachanga Bwana, tunatupwa huku na huku Bwana na kuchukuliwa Bwana na upepo wa kila elimu Bwana, wa hila na ujanja wa watu Bwana, tukisifata Bwana njia za udanganyifu. Na Roho wako Bwana amenena kwa usahihi mwingi, amelia ndani ya mtumishi wako Bwana, maana Mungu wa mwanzilishi ulinena Bwana kwa usahihi mwingi, ukijua Bwana tumechoka Bwana, na Roho wako anavyonena ndivyo tulivyo Bwana, nasi tumekubali Bwana, tumekubali Bwana, maana tumechoka katika kutumika kutendeana mema Bwana, jinsi Bwana ulivyompa missionary na mama mwanzilishi Bwana kutupa Bwana msingi ulio imara Bwana. Leo tumelegea Bwana, hatukai katika msingi huo Bwana wa kusaidiana kama ndugu, wa kuambiana kweli kama ndugu Bwana. Tumeacha Bwana kwa sababu ya kuchoka Bwana. Nami nina hakika Bwana, kwa sababu tumedai mbele zako Mungu wa mwanzilishi, kila aliyedai Bwana umemwondolea kuchoka Bwana, na umemregesha tena katika kupenda, kutumika, kutenda sawasawa na mapenzi yako Mungu wa mwanzilishi. Bwana, mtumishi wako ameomba Bwana, na nina hakika Bwana, kwa sababu umeona Bwana hali tulizo nazo ni ngumu Bwana, tumesikia Bwana kutoka kwako, kwa sababu Bwana ni wewe uliyenena. Tuna hakika Bwana utafanya njia, maana neno lako Bwana linavyokuja ndivyo tulivyo Bwana, na tumekubali Mungu wa mwanzilishi. Ninakuomba Bwana kwa ajili ya family ya mwanzilishi Bwana, missionary Mzee Elisha na mama mwanzilishi Bwana, wape wana wao amani Bwana, utulivu Bwana, na kuzidi kusimama katika msingi Bwana uliompa Bwana mwanzilishi kwa ajili yetu Bwana. Ninakutukuza nikiwa na hakika Mungu wa mwanzilishi umesikia Bwana. Tumeanza ibada hii mikononi mwako, na sasa tena tunairekesha mikononi mwako, tukijua Mungu wa mwanzilishi u pamoja nasi Bwana. Tufumue kwa amani, uturegeshe machumbani mwetu kwa amani Bwana, tukilitafakari neno Bwana ambalo Bwana umelizungumza kupitia kinywa cha mtumishi wako Bwana. Tupe kutia matendo Bwana na kulitia mazoezi, ili likazae matunda mema katika maisha yetu Bwana. Nina hakika Bwana umesikia na umetenda na umetimiliza, nani katika jina la Yesu aliye Bwana tena mkombozi wetu.
Karibu mama, karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Na Mungu wa mwanzilishi awabariki sana.
Wa baraka ni nani? Wa baraka ni nani?
Baraka ni nani?
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, mwenye amani ni nani?
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, wa uponyaji ni nani?
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, mwenye uzima ni nani?
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, mwenye nguvu ni nani?
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
O, ni Yesu, ni Yesu.
Yesu, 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 ni Yesu wa uzima.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Hatuna mwingine wa baraka isipokuwa Yesu peke yake. Yesu wa mwanzilishi, Mungu aliye hai. Mimi leo nimepata nguvu mpya. Mungu amemtumia mtumishi wake, anasema tunapoimba, kumbe humo ndani ndani tunasamehewa pole.